Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, especially UDEP, una lengo ambapo baadaye kutakuwa na kupigana saini ya ushirikiano. Unataka kubadilisha mwelekeo kwamba chuo hichi kimekuwa kikitoa magwiji kwenye kila fani, lakini chuo hichi kikuu hakijasifika sana kutoa magwiji wakubwa kibiashara. Labda nitoe tu changamoto kwa UDEP kufanya utafiti zaidi kujua miongoni mwa wanafunzi waliotoka hapa ni wangapi ambao wamefikia level ya kuwa kwenye Forbes. Kama mmetoa marais, kwa nini mnashindwa kutoa mabilionea kwenye level ya Forbes? Na kwa kuanzia, ndio maana leo hii tumekuja na Jeff ambaye atasimama. Huyu ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Atawaambia mwenyewe anafanya nini. Tumeamua kwamba tulete mtu ambaye mnaendana naye na mtamuelewa. Mara ya kwanza kupata wazo hili la kufungua ushirikiano na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo utakuwa ndio mwelekeo wa kuwa na ushirikiano kama huu kwenye vyuo vikuu vingi na vyuo vikuu vya kati, ulianza mwaka mmoja uliopita kama nilivyoongea Profesa. Tulikutana kwenye kongamano lililoandaliwa na National Economic Empowerment, dada yangu pale anakumbuka, na ilitokea changamoto kama hiyo, na tulikuwa na mkurugenzi wake pale na pia tulikuwepo na Dr. Gladness Alema. Basi tukaongea kwamba kwa nini tusiingie kwenye vyuo vikuu ili kubadilisha fikra na mtazamo wa wanafunzi, ili badala ya kukaa kujadili tu labda wanaharakati, sisi tutakaa pia tujadili tupate wanaharakati kibiashara. Kwa hiyo ndio matokeo yake ndio leo tumefikia kwenye jambo hili muhimu. Mpango huu wa TCCIA Youth Membership Initiative unalenga kuwapa wanafunzi na kuwabadilisha kibiashara kama ambavyo tumeandika kwenye bango hili kwamba tuna deal na mentorship, coaching, exposure, skills development, lakini pia kuna initiative ambayo ni muhimu mno ambayo duniani inatumika, inaitwa Angel Investors. Angel Investors kwa kule Marekani na nchi nyingine ambazo zimeendelea ni watu ambao wanawashika watu mikono startups na kuwapa mitaji na kuwafikisha mbele kwenye ndoto zao. Mfano wa Angel Investors ni mwaka 75 ambapo mfanyabiashara Steve Jobs na Steve Wozniak walikuwa wamefungua kampuni inaitwa Apple kama mnaijua, na mtaji wao ulikuwa ni dola 3,000, 5,000, ambapo ulipatikana kwa Steve Jobs kuuza gari yake aina ya Beetle na mwenzake pia akaongeza mtaji ukafika dola 5,000. Walijaribu kutengeneza kompyuta na vitu vingine mbalimbali, lakini hawakufanikiwa kupata wateja. Lakini baadaye wakapata mtu ambaye alijaribu kununua vitu vyao, lakini bado mtaji ukawa ni shida. Ndipo akatokea mtu mmoja ambaye aliwapa mtaji wa dola 500,000, na huo mtaji wa dola 500,000 ndani ya kipindi cha miaka 5 kampuni ya Apple utajiri wake ulifikia dola milioni 100. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani mtaji mdogo kutokana na ubunifu unaoanzia vyuoni unaweza kuwabadili wanafunzi kufanya mambo makubwa. Na nataka niwaambieni kwamba katika matajiri wote wakubwa duniani, wamefungua makampuni wakiwa bado wanasoma. Wamefungua makampuni wakiwa vyuoni. We call them dormitory companies.
Naitwa Dr. Amelia Burio, ni kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Ubunifu na Ujasiriamali cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Programu ya leo na makubaliano ya leo ambayo yametiwa saini na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na TCCIA, mimi kama kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Ubunifu na Ujasiriamali ninayapokea kwa furaha kwa sababu ni makubaliano ambayo sisi yatatuletea ufanisi na tija katika kazi zetu, kwa sababu nia yetu ya kufundisha vijana ni kuona kwamba wanapotoka hapa chuo kikuu wana uwezo wa Pata nafasi ya kuajiriwa na kukubalika katika soko la ajira, lakini pia na wale ambao hawatapata ajira wana uwezo wa kujiajiri, wana uwezo wa kufungua makampuni na wakafanya shughuli zao, wakajiajiri na wakaajiri vijana wengine ambao hawakupata nafasi ya kuajiriwa. Programu hii itatuwezesha sisi tunapotoa elimu ya ubunifu na ujasiriamali kupata mahali ambapo wanafunzi wetu watafanya mazoezi ya vitendo, na mazoezi ya vitendo ndio yanayojenga uweza wa mwanafunzi kuelewa zaidi, na kile anachojifunza kwa vitendo ndicho anachoweza kwenda kukitendea kazi. Kwa hivyo TCCIA wao wana washirika wengi katika eneo la biashara, eneo la kilimo na eneo la viwanda, na huko ndiko tunatamani wanafunzi wetu waende wakafanye mazoezi ya vitendo, lakini pia wakajifunze kutatua changamoto zilizoko katika jamii. Kwa hivyo hawa ambao TCCIA kwa makubaliano tuliowekeana saini nao, watakapotusaidia wanafunzi wetu kupata nafasi za kufanya mazoezi ya vitendo, tunaamini kwamba watakuwa wameiva, na watakapokuwa wanamaliza masomo hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam watakuwa ni watu ambao wanaweza kwenda kujiajiri.
Kwa majina naitwa Hamida Amri, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, College of Information and Communication Technology. Niko mwaka wa nne nasomea Bachelor's of Science in Telecommunications Engineering. For today, kwa sababu kulikuwa kuna tunasherehekea kusaini mkataba kati ya TCCIA na UDSM, so tulikuwa tuna showcase kuonesha innovative ideas kutoka kwetu wanafunzi, yani what we can do au kitu ambacho tumeshafanya. Okay, for me, kuna system ambayo inaitwa Accident Response Management System. Ni system ambayo inatoa taarifa pale mtu anapokuwa amepata ajali. It senses the accident, then inachukua GPS location, then baada hapo inaituma ile GPS location kama message, SMS ya kawaida, kwa inatumia communication kwa njia ya mtandao wa simu kwa kutumia mfumo wa 2G. Then baada ya hapo ikishapatikana hiyo location, pia it makes a call, inapiga simu, system yenyewe automatically inapiga simu kwenda kwenye pre-programmed numbers. But I hope for the future, baada ya hizi mentorship na watu wa TCCIA na pia chuo changu, then itakuwa made into a real product, because right now ipo katika step ya prototype, so baadaye itakuwa real product and inaweza kutumika katika jamii yetu. Okay, TCI, TYM ni kwanza we should be thankful kwamba wamekuja kuweka mkataba na UDSM, kwa sababu those people yani wana, what should I say, is wana katika hizi industries, commercial and all that, wanajua watu wengi, so it's possible, unajua kule kufanya mentorship kwa wanafunzi, unajua converting a student's idea into a product then go to a market. Kwa TCCIA ina msaada mkubwa kwa wanafunzi. Mimi kama mwanafunzi nitanufaika vizuri sana na TCCIA kwa sababu imekuja katika muda mwafaka. I'm about to graduate, so yeah, converting my idea into a product is one of the biggest achievement I'll ever have.